إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وبعد. يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa zama za al-asr. Kuna tafsiri nyingi sana hapa, mimi kwa sababu sijakusudia kutafsiri Qur'ani, chukua tu hiyo moja. Allah anaapa na zama za al-asr. Hizi zama maulama na mashekhe wamezitafsiri tofauti tofauti. Sasa mimi sikuingia huko ili nichukue time, mimi nataka niingie kwenye mada kwamba mwanadamu yupo katika hasara. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema illa alladhina amanu, ila wale ambao waliomwamini Allah, wa amilu salihati, wakatenda matendo mazuri, watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki, watawasau bisabr, wakahusiana katika kufanya subra katika majambo. Ndugu yangu, nini nitaka kusoma mahali shahidi hapa, watawasau bisabr, na wakahusiana katika kusubiri. Mwanadamu siku zote hutaki kukata tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na bora ya subra ni mwanzo wa jambo litakapokufika, basi hapo hapo ndipo unapotakiwa usubiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-sabr inda sadamati al-ula, yani sabr, subra ni pale unapofika na jambo mwanzo tu. Yani sija mtu akakutukana matusi, akakutukana akakutukana akakutukana, mwisho wa siku unaanza kusema na ukamrejeshea ukamrejeshea, alafu ukasema ah, lakini basi tena achana naye nafanya subra. Sio hivyo. Au umefika na tatizo ukaanza kulumbukeza, mimi tena wa kukosa, mimi ndio mtu kadha, mimi ndio Mungu kanionea, mimi Mungu kadha, afu baadaye ah, lakini wacha tu nimwachie Mwenyezi Mungu nifanye subra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabr inda sadamati al-ula, subra mwanzo wa jambo linapokufika. Na maradhi hivyo hivyo yanapokufika na maradhi, basi kuwa na subra. Na Allah anasema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu subhanahu wa ta'ala muumba mbingu saba na ardhi saba, ma'as sabirin, yuko pamoja na wale wenye kufanya subra. Ikhwani fillah, ndugu zanguni wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online, ukitaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza tumia maneno hayo ili dua yako ikubalike kwa wepesi. Mwambie ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sifa zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwapa waja wako waliokuwa wema. Waja wema wanapoomba dua, basi wewe hukubali kwa wepesi. Mwambie ya Rabbi subhanahu wa ta'ala, hata mimi muovu pia ni katika waja wako, hata mimi muovu pia ni katika, mimi mkosefu, wala mimi pia mimi sio mwema, lakini mimi pia nimeumbwa na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na nisipokuomba wewe ya Rabbi, nikamuombe nani? Ya Rabbi, nikaombe mzimwi, nikaombe shetani, nikaombe kinyankera, subiani, cheketu? La hasha, nitaendelea kukuomba hivyo hivyo japo mimi si mwema, na ninakuomba ya Rabbi nikubalie kama ulivyowakubalia waja wema. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia maneno haya. Mwambie ya Rabbi, sifa yako wewe ni kusamehe watu wema wenye kujikurubisha kwako, hata mimi pia sio mwema, na mimi pia naomba unisamehe. Ya Rabbi, umeandaa janna kwa ajili ya watu wema na wenye kumcha kuogopa wewe.
Faqad faza almuttaqun, inna lilmuttaqina mafaza, walio wamefaulu wale waliomcha Mungu, wacha Mungu ndio waliofanikiwa na ndio ambao watakao kwenda peponi. Ya Rabbi, na mimi pia sio mwema, japo naswali swala zangu, lakini mimi najiona si katika wema, pia na mimi niingize peponi, pia na mimi niondoshe adhabu za kaburi, pia na mimi ya Rabbi subhanahu nifungulie riziki yangu, kwa sababu miongoni mwa majambo yanayosababisha riziki kufungika kuwa ngumu, ukiacha mashetani, majambo yanayosababisha dua kutokukubalika pia ni makosa, mtu kufanya madhambi. Ndio maana tunatakiwa tulete istighfari sana, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tunakosea kwingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, mitihani mbalimbali haiwafiki na mabalaa mbalimbali hayawafikini, fabima kasabat aydikum, basi hayo majambo yametokana na mikono yenu. Ndugu yangu mtazamaji, hii nilikuwa nakukumbusha katika jambo la subra. Watawasau bil haqi watawasau bis sabr, waumini wa kweli ni wale ambao wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Pointi ya leo ambayo nataka kuizungumza ndio nitegee sikio kwa makini. Ndugu yangu, sisi tunawasomea watu wenye mashakili ya kishetani. Kuna watu wanasibiwa na mashakili ya kishetani, wanasibiwa sana. Yaani mara nyingine mtu kashasomewa we shetani mkaidi hatoki, kashapewa dawa shetani hasikii, kashafanywa hivi shetani hasikii. Basi sisi tuna tiba moja, tunawachinja hawa mashetani wa kijini wasiosikia. Lakini usimuue shetani wa kijini kama hujampa nasaha, kabla hujamlingania. Mlinganie hata wiki nzima, hata wiki nzima. Lakini kuna mashetani wa kijini ambao wao wanamuingia mwanadamu kisha wanasema sisi humu hatutoki, na tukitoka humu lazima tutoke na roho yake. Sisi humu hatutoki na tumekuja kazi, tumekuja kufanya uadui, tunakusambaratisha, kumzuia huyu asiswali, asifanye adhkari, asisome Qur'ani, asielewane na ndugu zake, asiolewe, asifanye kadha. Shetani anazungumza mambo kama hayo, basi wewe unampa nasaha muda wa siku tatu. Unampa nasaha muda wa siku tatu. Baada ya hapo kitachofuatia ni kisu. Hao mashetani wa kijini wakiwa wakaidi, dawa yao ni kuwachinja. Mtu atajiuliza, vipi wewe uwaoni, unawachinja vipi? Hayo ni majambo ya kitiba. Siku utakapokuja na mgonjwa wako Ummu Shifa, ndio utajua mashetani wa kijini wanachinjwa vipi. Lakini ni wale makafiri, sio wale Waislamu. Tutawasilimisha, na hata hao makafiri pia tunazungumza nao kwa wema, tunawaambia jamani, ondokeni kwenye mwili huu, ondokeni. Watakapoleta ukaidi na kutumia nguvu ambazo Allah amewapa, ni raha, nguvu hizo wao wamewapa kama ni neema, wao wanatumia kuwa ni adhabu, kuadhibu watu, na wanajishuparisha kabisa, bana, sisi hatutoki, sisi ndio majabari, mimi ni bedui. Sasa hapa kitakachofuatia ni huyu anatakiwa achinjwe shetani huyo. Unamchinjaje? Jambo la kwanza atasomewa aya za mauti. Akishasomewa aya za mauti, atakuwa anasomewa aya za adhabu, aya za kumhofisha. Akishasomewa aya za kuhofishwa, anasomewa aya za adhabu. Akishasomewa aya za adhabu ni aya za moto, utamsomea kwa muda mrefu, utakusomea hata masaa 4. Kama shetani anakuwa mkaidi, unamsomea hata masaa 4. Na kashazunguka kwenye visomo huko, watu wanahangaika tu, huyu bwana asikii, huyu anaenda anarudi, huyu akitolewa anapata nafuu mwezi mmoja anarudi. Shehe, ukifika kwenye huu mkono, nyie mashetani wa kijini nyinyi mashetani wa kiwanga nyinyi mnaotumika kwenye uchawi. Allahu musta'an. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ni kuwachinja tu hawa mashetani. Anasomewa aya za hofu, kuhofishwa, atasomewa aya za adhabu, kisha atakuja kusomewa aya za mauti, kisha anachinjwa kabisa, anaondoka zake. Anabaki mtu akiwa salama, hakuna sijui cha mahaba, huyu asikii, sijui huyu ni wa asili asikii, sijui huyu nini. Hakuna habari hizo mbele ya maneno haya. Haya, Haya maneno haya, Allahu akbar. Mpaka mimi nasemaga laiti Allah singetupa hichi kitabu, hawa wanga na mashetani wangetudhalilisha kweli kweli, lakini walillahi alhamdu, Allah katupa hichi kitu adhim, Alquran. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu na nguvu alizotupa sisi kwa uwezo wake, tutapambana nao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nitakuja kukuelekezeni hizi aya za kuwashughulikia hawa viumbe nitakapopata fursa nzuri na takapo vifaa vitakavyokamilika insha Allah, tutakuwepo tutazielekeza zile aya, naam, na namna ya kumsomea na namna ya kumwandaa mgonjwa na namna unavyotakiwa ufanye, kwa sababu kuna watu wengine Allah amewaruzuku wanajua kusoma Qur'an, wanahitaji tu maelekezo, wanaweza wakafanya wenyewe, na kuna wengine hawajui. Sio kila mtu wewe mwambie njoo tu njoo, hapana. Waelekeze watu elimu hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hatakuacha patupu. Na mimi nimejitoa kwa ajili ya Allah, nitawaelekezeni kadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile atakavyoniwezesha insha Allahu Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tuishie hapa kwa leo. Usiache kufuatilia chaneli yetu pendwa Maalim Shabani. Pia tunawakaribisha Ummu Shifa kwa masuala ya tiba. Na jambo lingine ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, kwenye YouTube fuatilia, subscribe. Ukisubscribe na ukashare kwa wengine, wewe utapata thawabu katika kushare kwa wengine. Pia ukisubscribe pia utakuwa ni mwanafamilia wa Maalim Shabani. Utakuwa mwanafamilia, tutakuwa tunajadili mambo yetu, na kwa sababu vipindi vyote utakavyovipata vitakapokuwa vinarushwa utakuwa unavipata. Kwenye Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani. Kwenye YouTube tunapatikana kwa jina la Maalim Shabani Online TV. Huko utapata majambo mengi. Ndugu yangu mtazamaji, walillahi alhamdu, watu wanaleta shukurani na nawashukuruni na mimi pia. Mwenyezi Mungu dua tunazozifanya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aendelee kuwahifadhini na hawa viumbe hawachoki kila kukicha. Ndugu yangu, bado vifaa hatujakamilisha mtazamaji, bado hatujapata kamera. Pia kuna kompyuta nimeambiwa iko njiani na imetumwa, sijajua kwamba itafika lini, lakini wewe ndugu yangu, hata kama wewe pia kompyuta unayo, bado tunahitaji. Usiseme ndio ishapatikana au bado, kwa sababu hatujaikamata mkononi. Tupo kwenye ahadi na insha Allah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua itafika. Na wewe ambaye umetoa ahadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusaidia kompyuta, kamera na vifaa mbalimbali kwa ajili ya majambo yetu haya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akupe nguvu uweze kutusaidia. Ndugu yangu, kama una gharama, huna uwezo wa kompyuta kuinunua yote, tutumie gharama kadiri vile Mwenyezi Mungu alivyokuruzuku. Kama una pesa kiasi chochote kile, sadaka yoyote, hata ikiwa 200 si ndogo, hata ikiwa 200 si ndogo kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Pia ukitoa 200 yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatosema kwamba hii sitaweza kukuandikia thawabu, la hasha. Changia ulicho nacho kwa namba za simu hizo nitakazokutajia: 0717 28 42 42. Na kama una jambo la kutuuliza kokote duniani ulipo, tupigie kwa WhatsApp 0625 57 52 72. Ndugu yangu, tuna shida ya vifaa, chochote alichokuruzuku Allah. Kama una kifaa unacho, basi tuletee. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri, awahifadhini na kila aina ya shari. Na mimi ndugu yenu Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi